Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji, natumai ubuheri wa afya ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Oktoba mwaka 2023. Mtazamaji, karibu sana katika NTV Sasa, ikiwa siku ya Jumatano, siku ambayo tunaangazia masuala ya afya. Mtazamaji, hii leo mada yetu kuu tunaangazia kukabili ugonjwa wa cerebral palsy, mtazamaji, au ukipenda utindio wa ubongo. Nazungumzia cerebral palsy, yani ukipenda utindio wa ubongo. Mtazamaji, ni ugonjwa ambao huathiri sana watoto na huenda hadi maisha, mtazamaji. Kwa hivyo ni ugonjwa ambao mengi tu yamezungumziwa, watoto wengi wanaathirika. Kuna wale ambao hawajui kwamba watoto wao wanaathirika na tatizo hili, na ndio maana hii leo mtazamaji tuko hapa, nitakuwa na wageni ambao watakuwa wananisaidia kuangazia swala hili. Lakini moja kwa moja mtazamaji, tuangazie moja kwanza mambo ambayo yanachipuka humu nchini hii leo. Moja kwa moja tunaangazia swala la ubomozi kule Athi River ambapo washukiwa wanatarajiwa kufika DCI. Kumbuka kwamba hapa ni zaidi ya washukiwa 30 ambao walitarajiwa kufika au waliagizwa kufika katika makao makuu ya DCI katika barabara ya Kiambu kule. Mwenzangu Ibrahim Karanja anafuatilia, kwa hivyo atakuwa anatujuza ni yapi yamefanyika kufikia hapo katika taarifa zetu mwendo wa saa 7. Mtazamaji, tutajua iwapo washukiwa hao tayari wamefika au la. Na tukisonga mbele, kuna kesi ya wakili Brian Mwenda au ukipenda wakili bandia Brian ambaye amefikishwa kotini. Inadaiwa kwamba amejifanya kuwa wakili na inadaiwa pia katika kesi ambayo ameshughulikia ameshinda zaidi ya kesi 20. Kwa hivyo ni kesi ambayo inafuatiliwa na mwanahabari mwenzangu na tutakuwa tunakujulisha tu zaidi mwendo wa saa 7 katika taarifa zetu za adhuhuri. Na tatu kabisa tunaangazia kesi ya Samuel Wanjiru ambayo inatarajiwa kuamuliwa leo. Ni marehemu wa bingwa wa mbio za marathon na alifariki Mei mwaka 2011. Ni kesi ambayo imekuwa ikiendelea na naelezwa kwamba mahakama imeamua kwamba hakuuawa na kwamba hakujiua, kwa hivyo huenda ikawa ilikuwa ni ajali. Mtazamaji, tutakuwa tunakupakulia kabisa taarifa hii katika taarifa zetu za siku. Na mwisho kabisa, EACC wa zuru kule kaunti ya Kisumu, ni masuala tu ya ardhi haswa, wanazuru kule soko la Kibuye ambapo inadaiwa kwamba kuna wale ambao wanatarajiwa wana tatizo au wanataka unyakuzi wa ardhi hiyo, na kwa hivyo ni swala ambalo linaangaziwa sana katika kaunti hiyo ya Kisumu. Tutakuwa tunafuatilia kama kawaida mtazamaji. Tukirejea katika mada yetu ya leo mtazamaji, tunaangazia kama nilivyokueleza swala la kukabili cerebral palsy au ukipenda ugonjwa utindio wa ubongo, na tumekuuliza swali, je, ungependa kujua nini kuhusu ugonjwa utindio wa ubongo au ukipenda cerebral palsy? Je, ungependa kujua nini kuhusu ugonjwa wa utindio wa ubongo au ukipenda cerebral palsy? Mtazama NTV Sasa, na tunaangazia swala la cerebral palsy au ukipenda utindio wa ubongo, na kama kawaida hapa katika studio nina wageni Samuel Mbegu ambaye ni mkurugenzi Cerebral Palsy Tenacious Sepat, na Samia Joan mzazi anaelea mwanawe anayeugua utindio wa ubongo, na kwa kupitia njia ya Zoom kutoka kule Migori ni mzazi Rena Odhiambo ambaye ni mzazi wa shujaa wa utindio wa ubongo. Mtazamaji, wasiliana nasi iwapo na maswali yoyote kuhusiana na swala hili, nipo hapa tu nitakusaidia, na pia wageni wangu watakusaidia kujibu maswali au maoni yoyote ambayo utakuwa unawasilisha hapa. Karibu sana. Tukianza tu moja kwa moja, labda Samuel, tukiangazia hali ilivyo kwa jumla, kwanza tuangalie ni ugonjwa aina gani?
Cerebral palsy ama utindio wa ubongo ni hali ambayo huathiri ubongo katika ule upande ambao sana sana unahusika na misuli. So unapata ubongo na misuli hazicoordinate pamoja. Hiyo ndio inafanya kuwe na hiyo hali ambayo inaitwa cerebral palsy ama utindio wa ubongo.
Aha. Ni tatizo ambalo linaathiri wengi watoto humu nchini hasa tukiangalia.
Yeah. Ukiangalia dunia nzima tunaambiwa kuwa tunatathmini kuna watu milioni 700 ambao wana cerebral palsy. But katika research ambayo nimefanya huku Kenya, unapata katika watoto 100 kuna mmoja ambaye ako na shida ya utindio wa ubongo ama condition ambayo inaitwa cerebral palsy.
Naam, Samia, tukiangazia hali ambayo umekuwa nayo kwa miaka kadhaa sasa, labda tueleze tu safari imekuwaje ulipogundua mtoto anaugua hadi kwa sasa, safari yako imekuwaje kama mzazi?
Naweza sema kama mzazi haikuwa rahisi kwanza kujua kwamba mtoto wako ako na cerebral palsy. Ni ugonjwa ambao siwezi sema ni Kitu nilikuwa na exposure nayo kabla nipate mtoto. Ndio nilikuwa naona pengine watoto walemavu nini, lakini siwezi kabisa sema huu mtoto anaugua kitu fulani ama nini. So mtoto wangu alidiagnosiwa na cerebral palsy akiwa na 9 months, but ilikuwa confirmed akiwa 1 year.
Okay.
So ilikuwa ile ya naona mtoto hamei ama hakui kama vile watoto wengine wanavyokuwa.
Hakui.
Unajua akifikisha miezi 6 tuseme mfano anafaa kuwa anatambaa, kuna vitu anafaa kuwa anafanya. Nikaona hapa kuna shida, although shida yake ililetwa wakati wa kuzaliwa.
Aha.
So pia maybe kwa kujuliza watu, cerebral palsy mtoto anaweza zaliwa nayo ama anaweza ipata akizaliwa ama baada ya kuzaliwa. Kwa sababu anaweza pata kitu kama meningitis ama mama alikuwa na jaundice, vitu kama hizo zinaweza sababisha huyu mtoto kukuwa na cerebral palsy.
Aha.
So kwa mtoto wangu alipata wakati wa kuzaliwa, kulikuwa na shida ya kuzaliwa, ile mtoto amechoka nini, hakupumua alipozaliwa, na hiyo ikafanya akili haikuingia, like oxygen haikuingia kwa akili.
Ikaathiri.
So na hiyo ni ile ule mtoto anazaliwa lakini hali, so hiyo ndio mtoto amepumua, ile kuonyeshana akili imefunguka ama imeingia hewa. So hiyo ikikosekana inaweza sababisha sasa cerebral palsy, na hiyo ndio ilimfanyikia. Kwa malezi kidogo naweza sema ilikuwa, unajua ile acceptance. Yeah, acceptance inakuwa ngumu kwanza kabla ukubali kuwa mtoto wako ako hivi.
Aha.
Unajua first ukienda hospitali ukiambiwa mtoto wako ako na cerebral palsy, kitu ya kwanza ni atapona. Yeah? But tunaambiwa ita depend na venye through therapy ama dawa venye itakuwa, lakini ni kitu ambayo haiwezi julikana kwa sababu kuna wale watoto ndio wanazaliwa nayo, lakini venye wanaendelea kimaisha wanaweza kuintegrate kwa kama watoto kawaida, lakini kuna wale ambao hawawezi, so ina affect watoto tofauti. Yes, tunaweza kuwa na watoto kama hapa watano, wote umeambiwa wako na mild cerebral palsy, lakini inawa affect tofauti.
Labda tukirudi nyuma kidogo pale ulipogundua kwamba mtoto wako labda ana tatizo fulani, kuna jambo ambalo labda ulikosa kugundua awali pale ambalo labda ingemsaidia kidogo?
Naweza sema kama hospitali, kwa sababu hii ingekuwa one of the things yenye ingekuwa kwa huyu mtoto, wange advise kuwa like nikitoka saa zile natoka na mtoto hospitalini, wangeniambia maybe kuna chances huyu mtoto anaweza pata cerebral palsy, so waanzishe intervention akiwa mdogo.
Aha, aha.
Kwa mwanangu ako na mild cerebral palsy, na wengi wa mild cerebral palsy ni wakaweza kuishughulikia mapema kidogo, kuna inaweza kuwa much better compared to venye iko.
Mapema.
Semi ati anaweza pona, kwa sababu ukiwa nayo uko nayo, si ati ni but the thing is haiwezi kuwa worse.
Aha.
Yeah, sa hiyo ndio kitu yenye tuseme maybe watu wengi hawaelewi kwamba ni ugonjwa ambao ukizaliwa nayo ni either utakuwa hivyo, therapy inasaidia kufanya mtoto aendelee, lakini haiwezi kuwa worse kuliko venye ilikuwa. So ni kitu ningesema kama hospitalini wanaweza advise mzazi wamwambie kuna chances huu mtoto venye tuliona wakati ulipomzaa, kwa sababu kulikuwa na hii shida na hii shida, pengine kuna kitu tunaona kuna chances za hii, so tumweke kwa observation tuone. Kwa unaona hadi ilipofika miezi 6 ndio niko mtoto hamei kama watoto wengine, pengine kuna shida.
Aha.
Sasa ndio tena nirudi hospitali waniulize ulipomzaa kuliendaje, nikiwaelezea wako inaonekana pengine ni kama alipata cerebral palsy.
Naam, shikilia tu hapo Samia. Naam, Rena, kama unanisikia, uko sawa kabisa? Labda utueleze safari yako na mtoto wako kwa sababu na aha, tueleze safari yako imekuwaje kwa kulea mtoto ambaye ana tatizo hili la utindio wa ubongo.
Naam, nakupata. Asante sana kwa kuniita kwa hii interview. So mimi nina mtoto msichana ana miaka 4.
Aha.
Nilipogundua ana cerebral palsy, sikugundua hivyo haraka. Ni vile tulitoka hospitali after kuzaliwa, mtoto hakuwa vizuri. So siku 3 nikaona Yellowish, alikuwa yellow. So meaning alikuwa na jaundice. Vile nilifika hospitali, jaundice bilirubin level ilikuwa juu sana, kwa hivyo ilikuwa imesha affect ubongo. So after kutolewa, alitibiwa hiyo jaundice, kurudi nyumbani nikagundua hayuko sawa, sababu hangeweza kuona, hawezi sikia. Nikajua hapa kuna shida. So hapo ndio tukaanza safari yetu ya kuenda hospitalini, juu nilikuwa nataka kujua shida ni nini, na huyu ni mtoto wangu wa kwanza. Kwa hivyo sikuwa najua kitu yeyote na cerebral palsy, sikuwa najua kabisa. Kwa hivyo nilipofika hospitalini nikajulishwa kwamba pengine ana shida lakini bado ni mdogo, nitulie kidogo. Kwa hivyo alikuwa akiwa na 6 months hivi ndio nikaambiwa huyu mtoto ana cerebral palsy na ninafaa kuanza therapy immediately. Kwa hivyo swali langu la kwanza lilikuwa, hii cerebral palsy anaweza tibiwa? Niliambiwa haiwezekani, hata niende India ama niende wapi haiwezekani. Nitumie madawa zile zinaweza msustain na apate lishe bora. Kwa hivyo safari yenyewe haijakuwa rahisi, sababu unapata kama ukiwa mzazi lazima unataka umprovidie. Kuna anataka chakula, anataka manguo. Lakini hawa watoto kazi yao ni ngumu sana, hauwezi mwachia mtu ati akae na wewe. Kwa hivyo inataka a professional caregiver, na professional caregiver wanahitaji fedha mingi ile mtu hawezi, saa zingine hauwezi afford, kwa wenye wanaweza afford pia unapata inakuwa mingi sana. So unapata hauwezi enda kazini sababu huwezi mwachia mtu. Hiyo ni that is one of the challenge yenye nimepata, sababu kumlisha ni ngumu sana.
Naam, Rina, tutarejelea hapo kwa changamoto, lakini kwanza tukirejea hapa studio, Samuel, tunaona wazazi hao wawili wote wamezungumzia baadhi ya mambo ambayo yalijitokeza awali kabla ya kugundua kwamba mtoto ana tatizo.
Yes. Yeah.
Rina anasema kuna jaundice ambayo labda ni ugonjwa ambao au tatizo ambalo mtoto huu hutambulika nayo baadaye tu katika malezi au awali pale anapozaliwa, baada ya siku kadhaa utagundua, kuna wengi wanagundua. Labda ni mambo yapi yanachangia sana tatizo hili?
Kwa wakati mwingi cerebral palsy huanza wakati mama ana ule ujauzito. Tunaanzia hiyo process. Sana sana unapata mama anaweza pata maambukizi wakati analea huyo mtoto, analea ile pregnancy. Pia anaweza pata shida wakati wa kujifungua, either apate amechelewa kujifungua ambayo tunaitwa prolonged labor. Unapata pia itafanya mtoto apate hiyo shida. Pili, kama vile ambavyo Samia amesema, na Rena, mtoto alipata jaundice. Hiyo inaitwa acquired. Ameipata after amezaliwa.
Amezaliwa.
Hiyo inaitwa acquired. So kuna mambo mengi ambayo yanasababisha mtoto kuwa na cerebral palsy. Lakini mostly mingi ni hiyo. Wakati mama anapata maambukizi, wakati hiyo duration ya mtoto kuzaliwa na hiyo duration ya mtoto kukua. Sana sana kuanzia umri wa kuzaliwa na miaka 3. Ndio.
Labda mwanamke mjamzito anafaa kushughulikia au kufanya mambo yapi labda kuweza kuzuia tatizo kama hili?
Sana sana lazima I attend antenatal zote, na wakati anajua timing ya mtoto kuzaliwa anafaa kuwa ready, ndo kusiwe na hiyo kuchelewa kwenda hata kufikisha mtoto katika hospitali. Sana sana na reach out kwa wale wazazi wako kule mashinani ambao unapata wamepata sana hiyo changamoto ya kufika hospitalini. So unapata either mtoto anazaliwa kama amechelewa, na unapata most of the time wengi hawa attend hizo antenatal cares. Yeah.
Kina Rina na Samia wamezungumzia swala hili la mtoto kugunduliwa labda baadaye, kama Rina yake unasema ni kutokana na tatizo ambalo lilijitokeza baadaye. Labda kuna tatizo gani hapo katikati? Kwa sababu tunaona kwamba mtoto anatambuliwa baadaye tu baada ya muda. Kuna tatizo kwa swala hili la kutambuliwa kwa ugonjwa huo kwa wakati?
Unapata when it comes kwa acquired huwa ina take sometimes, kwa sababu unaweza pata mtoto amezaliwa Anakuwa tu vizuri, alafu anapata jaundice, ama anapata acute malaria, ama unaweza pata mtoto ameanguka kwa nguvu kutoka juu mpaka chini, anapata hiyo tatizo.
Mhm. Mhm. Aha.
So unapata in between kuna zile mambo tu ambazo zina cause.
Mhm. Mhm.
So kutathmini mtoto akiwa mdogo, especially hii months ya 1 month to 6, inakuwa vigumu kwa sababu hapo ndo unapata watu wengi wana observe mtoto akikua.
Mhm. Mhm.
So akifika 6 months unaona huyu mtoto kuwa hafanyi zile mambo anafaa kufanya, kama shingo bado imelegea, haiko stable, unapata mkono pia imelegea ama inaanza kuwa na ile ukakamavu ama stiffness.
Mhm. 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 Mhm.
So hapo ndo unaanza kugundua kuwa huyu mtoto ana tatizo.
Mhm.
Lakini hiyo duration ya 1 month to 6 ni ile time ambayo mzazi anajua mtoto anakuwa tu.
Mhm. Mhm.
Ama unapata mtoto pia ana overdrool, ile kutoa ute, mzazi anadhania ni kawaida tu, lakini akiextend unapata pia ni shida, kwa sababu hizi muscle hazikui vizuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio
Mhm. Kwa hivyo mbali na dalili ambazo umetaja, kuna zile zingine ambazo mzazi akiona tu anafaa kuwa anagundua kweli kuna tatizo ni hili.
kabisa.
Mhm.
Tatizo la kwanza ni kushika kwa shingo, hiyo neck stability.
Mhm.
Unapata kuna ile miezi ambayo unajua huyu mtoto stage fulani anafaa kuwa shingo imeshika, ama unapata huyu mtoto most of the time kama akifikisha miezi 6 ama 7 ama 8, mkono unafaa ukuwa umeshika vizuri, unaweza kufikia kitu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini ukiona mtoto wako mkono uko tu, ama wakati mwingine mkono uko very stiff, hataki kuachilia, hapo ndo unaanza kuona mtoto ana tatizo.
Mhm.
Pia kuna matatizo mengine kama breastfeeding, wakati wa kunyonya unapata yule mtoto anapata tatizo la kunyonya.
Mhm.
So unapata hapo ndo unaanza kutambua kuwa ukuaji wa mtoto hauko sawa.
Mhm.
Sana sana hiyo duration ya hiyo months ndo unaweza kutambua vizuri.
Aha.
Ndio.
Na Samia, ulipoelezwa kwamba mtoto wako ana tatizo hili, ulikuwa unajua kwamba unaelewa ama unafahamu tatizo hili na labda hatua yako ya kwanza ama ulifikiria nini?
Kama nilivyosema ni ugonjwa ambao sikuwa familiar.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Ulikuwa ushawahi sikia lakini?
Sikuwahi nimewahi sikia, lakini sasa nikifikiria kuna watoto ambao walikuwa na cerebral palsy but sikuwa najua ni cerebral palsy.
Mhm. Mhm.
Unajua ni ile uko ule mtoto ni mlemavu ama nini, kwa sababu watu wanachukulia tu ulemavu in general, kama mtoto ako kwa wheelchair ama mtoto yani ulemavu, lakini huambiwi specific ni huu ugonjwa ama ni huu.
Mhm. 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 Ni ulemavu. Mhm. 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 Mhm.
So nilipoambiwa kwanza, kama venye nilisema, acceptance ilikuwa ngumu sana kwa sababu ni ugonjwa ambao tayari umeambiwa utaishi nao na ni mtoto mwenye atakuwa kwa medication for the rest of their lives, na haujui depending na zile pia shida zingine pia zinaweza tokelezea.
Utaishi nao. Mhm. Mhm. Mhm.
Inaweza kuwa shida ni hii, lakini unajua akigonjeka care yake sio kama ya ule mtoto wa kawaida akigonjeka.
Mhm.
So hiyo first, hiyo hapo kwa kuaccept kwamba ni ugonjwa ambao tutaishi nao maishani mwetu, yeah.
Ikuchukua muda. Mhm.
Hiyo kwanza kidogo ilikuwa ngumu kwangu.
Mhm. Mhm.
Alafu sasa nikianza kudeal sasa na acceptance, nilianza kufanya tu research yangu kwa ugonjwa.
Mhm.
So nika get ku understand cerebral palsy ni nini, ni zile vitu nafaa kuangalia, venye maybe nafaa kulisha mtoto, nafaa nimpeleke therapy, nini, as much as tuseme daktari alikuwa ameniambia therapy inahitajika, madawa ndio hizi, lakini pia nilitaka kuunderstand, kujua hii ni ugonjwa aina gani na nini inaisababisha, kwa sababu najua naweza sema wazazi wengi hujiblame.
Mhm. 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 Mhm.
Unaona mtoto amezaliwa na cerebral palsy, the first thing unafikiria ni nini nilifanya wakati ambao nilikuwa na mimba, pengine nilifanya kitu ambacho imesababisha hii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu pia unapata pengine kwa tuseme kwa society na nini, wanaona kwamba ni kuna kitu ulifanya ama maybe mmerogwa.
Mhm. Mhm.
Unajua kuna hizo vitu zenye zinatokelezea hii ni ulemavu sio kawaida.
Aha. Mhm.
Unaona si ati ni ule tuseme kiwete wa mguu mmoja utasema sijui alikuwa kwa ajali mguu ikakatwa akakuwa kiwete.
Mhm.
Hii ni ugonjwa yenye ni watoto wanapatikana nayo.
Mhm. Mhm.
So naweza sema ilifanya nifanye research nyingi na sahii penye imefika, kwa sababu msichana wangu sasa ako na 14 years.
Mhm. Mhm.
Naweza sema kidogo inakufanya pia ukuwe daktari in quotes, kwa sababu venye nilisema kila mtoto anaaffectiwa tofauti, ni wewe uelewe mtoto wako, na hiyo ndio kitu ya muhimu naweza ambia wazazi ambao wako na watoto wenye wanaathiriwa na cerebral palsy. Ni muhimu kuelewa mtoto wako, kwa sababu mtoto anaweza ambiwa ako na mild, ako na severe, but venye anaaffectiwa ni tofauti. Ni wewe uelewe, kwa sababu pia ukienda kwa hospitali saa zingine pia kuna madaktari unapata wenye hawako familiar na huu ugonjwa. So lazima ni wewe umuelezee. Ni wewe umuelezee kwa hivi mtoto wako hivi, na kulingana na venye naona mtoto wangu nafikiria pengine ni tumbo inamuuma ama ni kichwa inamuuma. Kuna vile unafaa uelewe mtoto wako, kwa sababu hiyo itasababisha pengine mtoto unapata anapewa dawa za ugonjwa ambao si kenye ina mdhuru at that point. Na pia kuelewa hizi madawa kwamba kuna madawa zingine zenye mtoto hafai kupatiwa. So lazima pia mtu ajue mtoto wangu ana most of the common medication yenye watoto wanapewa ni Epilim, kuna Baclofen na kuna Rivotril. Na zote zinafanya kazi tofauti. Unapata kuna ya kustabilize akili, kuna ya kureduce convulsions na kuna ya kufanya muscles zilegee, ndio hata kama ni therapy nini hiyo ikue easier. But bado therapy inahitajika. So lazima sasa mzazi unatajia daktari, mtoto wangu anakunywa hizi dawa.
Naam, shukran.
So hizi dawa zenye unanipatia zita affect hizi dawa zingine. Yeah.
Naam, shukran. Naam, Rina, ulikuwa unazungumzia changamoto ambazo labda unakabiliana nazo kama mzazi tangu anze kumlea mtoto huyo pale alipogunduliwa na tatizo hilo. Labda ukiendelea tu tujue labda changamoto zingine ni zipi?
Changamoto la kwanza nilisema hauwezi mwachia mtu sababu watu wanaona kazi yao ni ngumu. Kumlisha mtu anapata tatizo akimlisha. Changamoto lingine ni unapata jamii inakataa kukubali. Na pia marafiki, ukitembea na mtoto ukiwa umembeba mgongoni ama ukiwa umembeba mkononi, watu wanakuangalia like, huyu anaenda wapi na mtoto? Saa zingine mate linamtoka mdomoni ukiwa kwa gari, watu hawataki kukaa karibu na wewe sababu wanaona utawachafua ama mtoto atamchafua. So hiyo pia imekuwa changamoto kwa sababu unaona mtu akikufanyia hivyo kama hawataki kuona huyo mtoto. So wewe pia mwenyewe kuna vile unahisi ni kwamba hauhitajiki kwa jamii. So hiyo ni changamoto pia. Na changamoto nyingine pia ni kupata madawa zake, sababu Alexa ana convulsions. Sijui nitaeleza aje convulsion na Kiswahili. Kwa hivyo kupata hizi madawa zao zinakuanga tatizo sana kubwa kabisa, sababu hizi madawa zinakuja, saa zingine zinakuja kidogo, saa zingine hazipo kabisa. So unapata unasafiri mbali ndio uzipate. Changamoto lingine ni kupata therapy centers na mashule zao hazipo. Zipo lakini zipo kidogo sana, zipo chache. Unapata moja iko kama hapa Migori County, hata nikitaka kupeleka mtoto therapy lazima niende Migori District. Na ni mbali sana na kwenye nakaa. So therapy centers zipo mbali sana.
Aha, naam, shukran.
Hizo ni changamoto, hizo ni baadhi tu, zipo mingi.
Aha. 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 Naam, shukran sana Rina. Mtazamaji, tunaenda mapumzikoni. Kumbuka kwamba tunaangazia swala la cerebral palsy au ukipenda utindio wa ubongo, na tumekuuliza swali, je, ungependa kujua nini kuhusu ugonjwa wa utindio wa ubongo au cerebral palsy? Wasiliana nami @Nuru_Abdulaziz @NTV Kenya, #NTV Sasa, na rejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali. Naam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Unatazama NTV Sasa. Mada yetu leo mtazamaji, ikiwa ni siku ya afya, tunaangazia cerebral palsy au ukipenda utindio wa ubongo. Naam, Samuel, Samia na Rina wamezungumzia changamoto kadha wa kadha ambao wamekuwa wakikabiliana nayo, hasa tukiangazia swala la matibabu. Wanazungumzia masuala ya dawa, lakini kabla ya kuzungumzia swala la dawa, labda tutajie matibabu ambayo yanaangaziwa haswa katika kwa watoto hawa ambao wanaugua.
Sana sana matibabu ambayo yanaangaziwa kwa watoto Ni yale matibabu kama ambayo Samia amesema ya kureduce stiffness. Kuna wale watoto ambao wana matatizo ya kifua, unapata lazima apatiwe all the time, apatiwe hayo madawa. Na kuna wale watoto wanapata hata shida ya usingizi, lazima apate hiyo dawa ndio apate hata kulala. So changamoto ambayo wanapitia ni nyingi sana, especially ambayo yanahitaji matibabu, na unapata yule mtoto anatumia dawa si moja, kwa sababu unapata dawa na kazi yake kwa mwili. So unapata all the time huyo mtoto ataishi tu akitumia matibabu. So lazima ikifika duration fulani unampeleka kwa neuro, anafanyiwa review, ndo neuro anakuambia kama hayo madawa yatareduciwa ama still atapatiwa dosage ya juu kidogo.
Na labda tukiangazia suala la therapy.
Therapy ni muhimu na ni changamoto sana, kwa sababu vile Rena alivyosema, hawa watoto hawezi mfanyia surgery kwa sababu ni brain na muscle hazicoordinate. So lazima afanyiwe therapy ili kufanya ubongo utume ile signal kwa muscle kwamba unafaa kufanya kitu fulani. Therapy ni important sana.
Naam, shukran. Aha, naelezwa kwamba taarifa inayotufikia kwa sasa ni kwamba baraza la mawaziri la kaunti ya Nandi limetupiliwa mbali na mahakama ya Eldoret kule ya Labor Relations Court au kipenda mahakama ya Leba. Hii ni baada ya mwenyeji mmoja wa kaunti hiyo kufika mahakama na kueleza mahakama hiyo kwamba gavana wa kaunti hiyo Stephen Sang alikiuka vipengee kadhaa vya sheria alipoteua baraza hilo. Sasa mahakama hiyo sasa imemtaka gavana Stephen Sang kutangaza upya nyadhifa hizo za mawaziri wake nane. Ni taarifa inayotufikia kwa sasa, mtazamaji, tutakuwa tunakupakulia zaidi mwendo wa taarifa zetu za adhuhuri. Naam, tukiendelea tu labda sasa tukizungumzia swala hili la matibabu, wale wazazi ambao wanafika kwa ajili ya matibabu huwa tayari washaelezwa kuhusiana na matibabu au therapy?
Kitu cha kwanza ni mzazi anapojua kwamba mtoto ana changamoto ya utindio wa ubongo ni ile acceptance. Akisha accept, akipatiwa ile wasia na daktari kwamba mtoto anafaa kufuata matibabu fulani, utapata yule mzazi atafuata. Lakini kuna wale wazazi ambao inafika mahali unapata ana give up. So asipofuatilia matibabu ya mtoto, unapata ule mtoto anaenda aki deteriorate badala ya kuwa akiendelea akiwa sawa.
Wengi hukubali kujitokeza kama wazazi wakigundua kwamba watoto wao wanagonjeka, ama inakuwaje kwa wale ambao labda umehudumia, au kuna wale ambao tayari labda lazima mfike mzungumze nao mwafahamishe zaidi?
Wale wazazi ambao nimefikia wengi sana walikuwa wameficha watoto.
Aha.
Wengi walikuwa wamekataa kujikubali. Ama mzazi anaenda kwa kituo cha afya for some time, anaona kabisa hatawezana, anaamua kuficha mtoto. Especially unapata hawa watoto pia kuna vile wanakuwa. Akikuwa mkubwa lazima haezi tembea, kwa hivyo lazima mzazi umbebe mtoto. So unapata mzazi anapata ile unyanyapaa, mbona unabeba mtoto mkubwa, huyo mtoto anafaa kutembea. So mzazi anaona tu, wacha niache mtoto kwa nyumba, niwache kupata hii stigmatization from, unapata sana inatoka kwa hata kwa watu wa karibu tu wanafanya unaficha yule mtoto. Ama unapata other community wanasema huyu mtoto maybe ni uchawi, hii familia imerogwa. So unaona hiyo hali inafanya mzazi anakosa kumpeleka mtoto kupata matibabu ambayo ni muhimu. Especially unapata kuna wale watoto ambao ni severe na kuna wale wako na very mild cerebral palsy. Sasa huyo mtoto mwenye mild cerebral palsy usipompeleka kwa matibabu, si ataendelea kudeteriorate, lakini yule mtoto ukimwanza mapema kufanyiwa therapy, utapata hata kama hatafika 100% ya kumfikia ile hali mtoto wa kawaida anafanya mambo zake, utapata at least anaweza akajifanyia 1 2 3.
Labda kama kituo huwa mnajitolea labda kuwafikia wale ambao hawataki kufika ama wanashindwa kufika, kuwafanyia matibabu hayo pale nyumbani?
CEPAT ni outreach program ambayo tunafika kule mashinani kabisa. Tunafika pande za Kajiado, pande za Ukambani, mahali panaitwa Matuu. Currently tumefika Masai Mara, kule mashinani kabisa ambako hata mzazi transportation ni ngumu. Mzazi hata ajui mtoto ana hali gani. Yeye anajua tu mtoto ni mlemavu, lakini hajui hali ambayo mtoto inaitwa ama ulemavu wa mtoto unaitwaje ama hiyo hali ya mtoto inaitwa vipi. So unafika kule tunafanya sensitization, tunaambia huyu mtoto ako na hii condition na tukimwanzia kufanya hivi na hivi na hivi, unapata huyu mtoto ata improve. So unapata yule mzazi kufika kwenye kituo cha afya mostly ni mbali sana na mahali wanapoishi. So inabidi sisi kama shirika tuwafikie nyumbani, ambako tuna volunteer therapists ambao tunaenda tunawafanyia hiyo therapy pale nyumbani, ama wanapotaka ile assistive devices tunawapatia pale nyumbani.
Aha.
Kama kuna zile ambazo zinaitwa walking bar, ile mtoto anafaa kujifunza kutembea, tunamtengenezea tu hapo nyumbani, na still tunapatia mzazi knowledge ya kwamba kama specialist hatakuja leo, hii siku nyingine unafaa kumfanyia mtoto hivi na hivi na hivi, so inakuwa accumulative therapy.
Aha. Aha. Aha.
Sasa therapist na mzazi wote mna work together, mnasaidia yule mtoto.
Aha. Aha, naam, shukran.
Ndio.
Naam, Samia, Rina amezungumzia labda changamoto ambazo anakabiliana nazo kama mzazi kwa malezi ya mtoto wake. Labda wewe umemlea mtoto huyu kwa miaka 13. Imekuwaje? Umekabiliana vipi na changamoto hili haswa la malezi?
Naweza sema kwa upande wangu changamoto sana sana tukianza kwanza dawa, kwa sababu hizi dawa ni expensive.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah? Na ni dawa ambazo anahitaji. Kama hana dawa mwanzo mwanzo kama dawa haipo, kwa sababu nakumbuka kuna wakati ambao singeweza kuafford hizo dawa zote, so unapata akikosa dawa convulsions zinarudi, ama drooling inazidi, ama unaona mtoto anakaa kama sijui kama hii ni jina sawa, lakini anakaa kama mjinga tu, yuko tu, anakaa ni kama mtu amepoa kabisa.
Mhm. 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 Mhm.
Hizi dawa ni za kumchangamsha. So mi naweza sema ni imekuwa ni dawa na pia tuseme tu kama Rena, pia therapy, although penye mimi naishi ama penye nilikuwa naishi therapy centers ziko, lakini sasa pia kupata huo wakati wa kumpeleka hiyo therapy, sababu lazima niende kazini, pia therapy inahitajika.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Therapy ni within the week, si ati ni weekend ati tuseme saa zile hauko kazi ama na so kupata huo muda wa kwenda therapy kumrudisha, ama nikiandika mtu wa kufanya kazi, tuseme mfanyakazi unamwambia huyu mtoto anahitaji kupelekwa therapy, mtu anakaa na wewe kidogo anakuambia mimi sitabeba mtoto mkubwa kila siku kumpeleka therapy, kwa sababu utapanda matatu, watu wanashangaa huyu mtoto mkubwa hivi anabebwa kwa nini, ama kwa nini huyu mtoto anakaa hivi.
Mhm. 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 Mhm.
So naweza sema changamoto ilikuwa hiyo, lakini venye naweza sema nashukuru Mungu venye amekuwa mkubwa na penye nipo kwa maisha sasa naweza therapist naweza anakuja nyumbani sasa, haibidi apelekwe kwa center, so naleta therapy, which pia inakuwa ni expensive kwa sababu kuleta therapist kwa nyumba ni more expensive kuliko kupeleka mtoto kwa therapy center.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Labda awali umejikimu vipi kwa malezi ya huyo mtoto, kwa sababu inasemekana labda kupata kijakazi ambaye atakuja kumsaidia mtoto inakuwa tatizo sana. Ulifanyaje?
Naweza sema tu ni baraka kwa sababu nimekuwa na wafanyikazi wengi wa kumshughulikia, lakini unapata kuna wale ambao watakuja waone hapana, siwezani na huyu mtoto, huyu mtoto ako na kazi nyingi sana.
Mhm. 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 Mhm.
Kuna mwenye atakuja akae, na naweza sema within hizi 14 years, naweza sema nimekuwa na more than 10, na au more than 10, wawili tu ndio walikaa na huyu mtoto zaidi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama mwenye ambao niko naye sahi, huyu tumekaa naye miaka 5.
Mhm.
Wamesikizana, wanaelewana. Kwa sababu pia kutafuta kwa ule mtu mwenye anashughulikia mtoto ama ule mtu mwenye unaachia huyu mtoto, lazima pia waweze kuelewana.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu si mtoto tu ule kawaida atakwambia pengine yeye anaweza communicate, atakwambia anasikia njaa ama anataka tuseme kwenda msalani, kitu kama hiyo.
Mhm. Mhm.
Lakini pia unapata kama uelewi lugha yake, kwa sababu ni mtoto mwenye she's not verbal.
Mhm. Aha.
Anaweza sema tu maneno kama mama, yani ama bye, maneno ndogo ndogo.
Mhm. Mhm.
So lazima pia ukuwe patient kuelewa lugha yake, ndio ujue kenye anahitaji.
Mhm. Mhm.
So unapata watu wengi hawana hiyo patience, na ama pia mtu anakuambia kulea mtoto kama huyo ni kwake ni kama curse, kwa sababu ni kama Anapelekea familia yao kitu kama hiyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
So inakuwa changamoto kwa watu wengi, lakini saa zingine tunabahatika, tunapatana na watu ambao wanawapenda na wanaelewa na tunashukuru.
Wanaelewa. Naam, shukran. Naam, Rina, umezungumzia changamoto tele. Kuna moja ambayo umezungumzia swala la kupata matibabu haswa katika eneo ambalo uko hapo haswa kule Migori. Unafanya nini haswa kuhakikisha kwamba mtoto wako anapata matibabu anayohitaji ukiwa huko?
Nuru, nilikueleza, nilipoanza kuzungumza nilikwambia kazi ya hawa watoto sio rahisi. Kwa hivyo kupata mtu wa kumshughulikia inakuwa tatizo. Mimi niliwacha kazi last year November, sababu nilikuwa napata mfanyikazi, msaidizi wa nyumba anaenda after 2 weeks, anaenda after one month. Kwa hivyo niliona ni mtoto ninamtesa, sababu hata health yake ilikuwa imerudi chini, weight ilikuwa imerudi chini, alikuwa underweight, akapata acidity, ulcers. So nilikuwa ninaona nikienda kazini mtoto anapata mashida mengi kuliko nikikaa na yeye. Kwa hivyo saizi ninakaa na mtoto wangu, napata usaidizi kutoka kwa familia. Nakaa na mtoto wangu sahi.
Na labda swala la unyanyapaa tukisema stigmatization unashughulikia vipi haswa pale unapoishi?
Niseme stigmatization ipo kila mahali. Lakini kivyangu mimi naangalianga tu mtoto wangu nasema, he, huyu mtoto wangu ni baraka, sababu anapenda kucheka. Nikimwangalia huwa anacheka na yeye, hata nikiwa kwa gari watu wananiangalia, hata sishughuliki, nacheza na yeye, namuimbia. Kwa hivyo alafu pia unapata kama kina Samia wale wamekuwa hapo awali, wamekuwa kwa muda mrefu, wamelea hao watoto kwa muda mrefu. Kwa hivyo tukienda therapy tunapatana na watu wengi, unapewa motisha. Wanakuambia hata sisi tulikuwa hapo, siku hizi tuko hivi, tume advance kitu kama hicho. Kwa hivyo hiyo mimi hainipei wasiwasi, sababu huyu ni mtoto nilipewa na Mungu, nimshughulikie. So the best thing I can offer her ni love. Sababu hakuna mtu mwenye atatoka nje akuja nipendee mtoto. Ni mimi tu nitampenda.
Na labda katika eneo hilo ungependa labda serikali au mashirika ambayo yanahusika na watoto kama hao yafanye mambo yapi, yani kuwasaidia watoto ambao wanaugua?
Kitu cha kwanza ningependa kuomba serikali Kenya nzima ni kama tunaweza pata hizi madawa anticonvulsants, tunaweza zipata kama vile hizi madawa za HIV watu wanapewa bure, sivyo? Hizi madawa za anticonvulsants kama zingeweza punguzwa bei, ama hata kama tunaweza zipata, tunaweza zipata kwa bure, kama bure haiwezekani wazipunguze bei. Alafu na pia tuna health centers around. Huku kwa health centers wangekuwa wanaweza weka tu therapy center, hata kama ni therapist mmoja mmoja, inaweza tusaidia sana.
Naam, shukran sana. Naam, tukirejea tu hapa Samuel, matibabu haya ambayo labda unazungumzia gharama yake iko vipi kwa sasa? Haswa dawa.
Gharama ya kushughulikia cerebral palsy kiukweli iko juu sana. Ukiangalia from the therapy centers, huyu mtoto lazima kila wiki apelekwe for therapy sessions. Huyu mtoto kuanzia azaliwe ameanza kutumia dawa na ataendelea tu nayo, hakuna siku utaambiwa katiza kwanza. So lazima aendelee tu kutumia hayo madawa. Unapata hiyo ndio inafanya wazazi wanakata tamaa kabisa, kwa sababu unapata, tuseme kama naweza fanya example ya Rena. Alikuwa akifanya kazi akiwa akaacha kazi, so unapata kupata hiyo matibabu ama dawa inakuwa changamoto. So lazima atafute tu usaidizi extra ndio apate dawa. Alafu unapata dawa zenyewe ziko very expensive, in which mimi kama ningeulizwa ningeenda kwa Ministry of Health niwaambie wafanye research about cerebral palsy na waangalie ile changamoto wa wazazi wanapitia. Na unapata wazazi wengi ambao wanao watoto ambao wako na utindio wa ubongo, wengi wako kule kwa slums ambao hawezi afford haya madawa ama matibabu ambayo watoto wanafaa kupata. Unapata inakuwa struggle sana kwao.
Unapata hata health centers ama therapy centers, unapata wazazi ambao wanaenda kule ni wachache, kwa sababu kitu ya kwanza hata unapata huyo mzazi haezi afford transport ya kumfikisha pale kwa health center. Kitu cha pili, hawezi afford hata chakula, sababu huyu mtoto anafaa kupata lishe bora. Ni kama huyu mtoto anafaa ile chakula ambayo inakula inafaa isaidie mwili yake all the time. So unapata huyo mzazi hawezi afford. Huyu mtoto ako na changamoto ya kutafuna, kwa hivyo hatakula chakula yoyote tu. So unapata mzazi anaona heri anunulie mtoto chakula lakini aachane na matibabu. So unapata huyo mtoto anakosa huyo usaidizi. Sana sana ningeomba serikali tutilie mkazo about cerebral palsy. Na sisi wengine pia to make a lot of noise about cerebral palsy kwa sababu ni condition ambayo iko na iko na watoto wengi sana.
Aha. Na Samia, tukizungumzia swala la lishe, amezungumzia lishe bora. Unaangazia vipi tangu mtoto ulipogundua ana tatizo hili hadi sasa? Inabadilika, inakuwaje?
Naweza sema kwa lishe, sasa lazima pia ujaribu kutafuta balanced diet. Na balanced diet kwa sababu as much as tuseme kama mtoto wangu ako 14, lakini bado kuna chakula ambayo haezi tafuna. Lazima abondewe ama ablendiwe. Na mostly ni either tubonde ndio tujaribu pia kufanya muscles za mdomo pia zifanye kazi.
Zishughulike kidogo.
Zishughulike kidogo kwa sababu ukiblend ni uji tu tunakunywa. Sasa naweza sema changamoto ni kujaribu kupata, especially when ikikuja kitu kama roughages. Roughages nyingi ni apart from zenye ni vegetables ama kumpatia kitu kama nyama nini, unapata lazima hiyo nyama saa zingine hata haina, inakosa taste juu lazima umeipika imeiva kabisa hadi unapata sasa hiyo hata hakuna ile nguvu ama hakuna kitu ya maana ambayo inapatia mwili. Lakini naweza sema the biggest challenge ni kupata hiyo balanced diet ya kupatia huyu mtoto. Lakini vile pia anavyoendelea, pia huyu mtoto ana need kukula chakula za nguvu zaidi. Kwa hivyo si ati kama ni uji ndio anapenda kukula tutamweka kwa uji, tutamweka kwa tuseme viazi, kwa sababu viazi ni rahisi kubonda.
Uji.
So ni kujaribu kutafuta hizo ku make sure hiyo meal ni balanced, na venye unaifanya balanced inaweza kuwa pengine asubuhi anakula kitu iko na protein, mchana anakula kitu iko na vitamins, jioni anakula maybe kitu iko na carbohydrates na nini, kupata hiyo balance. Na kidogo nikiongeza kwa kenye Samuel amesema na kenye Rina alisema kuhusu madawa. Hapo naweza support Rina sana kusema either sidhani zinaweza peanwa bure, lakini ipunguzwe, like bei ipunguzwe. One, hizi madawa ni ngumu kupatikana. Kuna wakati ambao unaenda hakuna madawa, una have kutafuta genetics, nazo hizo genetics lazima tena urudi kwa neurosurgeon, si neurosurgeon, neurologist akuambie kwa sababu umebadilisha brand. Ukibadilisha brand lazima hii brand unatumia hii grammage ama unatumia hii grammage. So unaona pia sio rahisi, kwa sababu kumpeleka tena kwa daktari specialist, hiyo tena ni pesa unaenda kutoa. Haya, dawa zenyewe most, kama nikisema kwa upande wangu, kwa siku anameza almost an average of 10 tablets in a whole day. Na ukiona hizi 10 tablets, hiyo ni kila siku kila siku. Mimi naweza sema on average tunatumia kama around 15,000 kumnunulia hizi dawa. Sasa mi swali ambalo niko nalo, je, kwa ule mzazi mwenye ambaye hajiwezi na hata mtoto wake pengine ni ako a bit severe, pengine ana need maybe dawa za kifua, ana need dawa za epilepsy, kwa sababu unapata pia watoto wengine ama wengi wenye wako na cerebral palsy pia unapata wako na epilepsy. So kama wanahitaji hizo dawa, huyu mzazi mwenye hajiwezi ndio ana give up, ako heri nilishe huyu mtoto kuliko ninunue dawa, na unamuelewa kwa sababu sasa ni priority yenye itakuwa hapo. So hiyo ni kitu naweza sema. Na therapy centers ndio ziko, lakini zikuwe more available. Yeah, zikuwe more available.
Labda kama mzazi ambaye umelea mtoto kwa miaka mingi ambaye ana tatizo hili, ungependa kueleza nini au kushauri vipi wazazi ambao wana watoto kama hao?
Naweza sema kwanza wajipe moyo na usijihurumie, kwa sababu ukijihurumia inamaanisha hauja accept. Najua ni ngumu, lakini acceptance ndio muhimu. The moment una accept hii ndio maisha ya mtoto wangu na hii ndio maisha yetu sasa. That's the only way utaweza kusonga mbele.
Pia kuna overdreaming, na naweza sema hii ni kuna dreams za mzazi na kuna kenye ni possible na mtoto. Kuna ule mzazi mwenye lazima huyu mtoto wangu atembee. Na pengine huyu mtoto wako haezi tembea, lakini kuna kitu kingine ambayo anaweza fanya. So pia ni kukua in the reality of things. Acha daktari akikuelezea ama therapist akikwambia huyu mtoto tunaweza mfikisha hapa ama hii ndio anaweza fanya, usilazimishe vitu kwa mtoto. Na hii ni from a personal experience yenye nilikuwa niko ameambiwa kuna mild cerebral palsy, basi anaweza tembea. Na kulikuwa na progress ya mtoto kutembea na alitembea, lakini meanwhile katika hiyo kumpush kwa therapy sana ama kufanya afanye therapy nyingi sana, tuliend up tumeumiza hip joints zake. Na sasa penye amefika hip joints zake haziwezi kuwa repaired. So hiyo ilikuwa ni ndoto yangu na lazimishililia kwa mtoto. So lazima pia tujue the extent of huyu mtoto wangu anaweza enda to what extent. Because at the end of the day ni huyu mtoto aishi maisha bora. Aishi maisha bora. Yeah.
Naam, shukran sana Samuel Mbegu ambaye ni mkurugenzi Cerebral Palsy Tenacious Sepat. Samia Joan, shukran sana mzazi anaelea mwanawe anayeugua utindio wa ubongo. Na Rina Odhiambo kutoka kule Migori, mzazi wa shujaa wa utindio wa ubongo. Shukran sana mtazamaji kwa muda wako. Naitwa Nuru Abdulaziz. Baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa na rejea na taarifa za NTV Adhuhuri. Usiende mbali.